Za saizi.
Jirani.
Kwema.
Tangia Ramadhani ya kwanza sijakuona na kuona leo. Jamani, jamani.
Ah,
Kuona hivi macho kwa macho mchana.
mimi mbona nipo?
Ramadhani ndio imekuwa na nilivyo.
Pita, pita.
Wote watoto wa kike. Malaika. Ai, salama.
Salama kwema.
Marhaba.
Marahaba. Mara.
Marhaba. Umependeza na jamani.
Ah, wanatoka kwenye majukumu yao, au tunaita majukumu yao watoto.
Vipi jirani?
Safi, wewe mbona hapa?
Nimesimama tu, nimetoka huko nikaa nimechoka na msubiria hapo mashua nipe la mchezo. Maana kasema mjua bila kumvizia.
Ah, mambo yenu ya michezo michezo haya.
Amvizia hapa. Eh. Unadhania nimekaa tu? Mjini hapa jua lilipokuwa kali utakuja kukaa kwenye jua.
Ah, kumbe wewe na wewe upo around.
Sasa mimi ni swala raundi kwa nini? Nipo vipi jirani?
Shwari.
Ramadhani inapanda.
Ah, inapanda, inapanda. Yaani katika
Manake wewe nikikuona gas mida ya kutoka ile jioni jioni ile saa baada ya iftari ndio unatoka ndani na kurudi usiku nasikia boda tena nasikia boda boda yako.
Ah, yaani ujue bwana, mwezi huu kidogo mi nimepunguza safari za hapa na pale, matendo yote maovu mimi kwa kweli nimeacha.
Jirani, jirani kwenye uovu kuache. Maana usijiapize.
Kweli ndio maana mi ni mtu wa kujifungia ndani.
Na hamna juzi nilikuwa natoka hivi. Si nikakuta kwenye bodaboda na upo na mchumba unavusha, ndo nikasema huyu Ramadhani inapanda kweli saumu inashuka.
Ah, yaani ule ulioniona naye kwenye bodaboda.
Alikuwa anaingia ndani na muda wa kutoka pia nilikutana naye asubuhi. Asubuhi ile alfajiri.
Ah, yule si alileta futari eh?
Asa alfajiri. Umemvusha usiku, kumbuke. Saa 7 usiku bodaboda yako ndo inapaki ndani.
Usiku.
Ukumbuke unafanya matukio mengi jirani mpaka umesahau lile.
Ah, we labda ulikuwa umeona vibaya. Kama ni alfajiri, kuna mtu anakujaga kuchukua daku nini sahani ambazo usiku si analeta daku, asubuhi anafuata.
Wewe bana, mimi sio chizi. Je, hapa mtaani. Da. Haya sikae mpaka kukakucha kalala anapumzika nini alfajiri kuja kuchukua vyombo.
Ah, wewe ulivyomuona mida hiyo, umeona ndo alileta daku.
Naona wewe hujui nilichokiona. Sijui mimi nikuhadisie. Saa 7 ile pikipiki yako nikasikia tundu nikasema ujirani je. Kidogo nikamwenyewe ndo natoka nje. Nikawa naona ndani najua mimi ulikatika muda ule.
Lini hiyo?
Sijuzi na wewe.
Ah, juzi juzi.
Unafanya matukio wewe. Natoka hivi ndo namuona kuna mchumba anaingia. Sasa alfajiri nilikuwa nawahi hospitali. Unajua mama mdogo kalaza. Nikaenda kupika chakula. Unakuona unamtoa yule binti. Mweupe lakini mzuri. Mashallah.
Ah, basi pale ndo alikuwa analetea ile futari. Nikamwambia njoo tu. Nikaingia pale nini nikaonja onja, wale si watu wa delivery. Wale watu wa delivery.
Hapana.
Asubuhi sasa ndo kafata vyombo.
Sawa, sawa.
Kafata vyombo na ofisi zao.
Hiyo imeenda jirani. Jirani, hiyo imeenda.
Ah, mi mwezi huu kidogo mambo yangu.
Hii imeenda. Wewe naye hata sio mfungaji. Wewe muda huu muda swala, sikuoni kwenye swala. Sikuoni kupita kwenda kutalawei. Sija kushuhudia hata kikanzu kile cha wanaita cha salisuni, kile salisuni umekivaa kifupi cha umu. Hata siku moja jirani usidanganye. Yaani hapo kwenye kunjaza mimi niambie tu mimi si mwana kama wewe.
Ah.
Mimi sio mwana Hamisi.
Ah.
Ni mwana tu.
Wewe umefunga?
Wewe niambie. Mimi sio mwana kwambia vitu sio vya kupishiza vya kuna nini mimi na vidonda vya tumbo, siruhusiwi kufunga.
Ah. Wewe unaumwa? Ah. Ah, ila mi ndo kama nilivyokuambia.
Unge
Sema we kuna vitu tu labda uwaga unaona.
Wewe ungeniambia kwa sababu mimi kama kila Ijumaa na bado napika biriani. Mimi nakuletea tuki.
Ah, okay.
Wewe niambie tu usiwe na shida.
Ah, jirani.
Utaki biriani jirani kesho.
Ah, nalitaka.
Kwa kesho tukuletee. Hayo ndo maneno.
Sema delivery si unaifanya kama ile.
Hapo ndo ninapokupendea. Ah, kawaida tu. Kile vile mambo ndio hayajabadilika. Tena sasa hivi biashara ngumu, naweza hata nikaleta mwenyewe kwa miguu. Silingi wala nini.
Ah, kama utaamua kulala sawa, mi sehemu nayo.
Hii survey umeiona nilioifanya kwako? Nitafanya kwa wateja wangu wote. Maana naona wengi hawafungi, wanaona tu aibu.
Oh. Ah, ndio hivyo bwana, ujue
Haya. Nasubiria mchezo hapa, mambo yasiwe mengi.
wewe utakuja.
Nitakuja nitakuletea biriani. Wewe usije ukakosa vitu vyako mwaya ukafa njaa. Sema tu ujisemee zako. Si unatoa swadaka, swadaka inaruhusiwa.
Kweli. Ah, sasa unajua uwezi ukapita ukasema eti kwa watu wote eti kwamba mimi sijafunga.
Ila mimi nimekufuata na niko muungwana jirani. Kuliko kina mama Asma wanakusema. Wanasema unapita na wachumba.
Kumbe wananionaga na wenyewe.
Watu mbona wengi wanajua mtaani. Hamna asiyejua. Kama mjumbe akikuona anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hajui hata kwa nanili, hajui kwa lazima wala nanili.
Ramadhani. Mimi nikasema mimi nikamwambia kwa sababu Robi ndugu yangu. Kuna vitu vingine vya kumficha hivi sio vya kuficha. Mtaani wanakusema.
Kwa kumbe muda wote waga wanaona.
Tena wanasema kutu umeshinda unashinda la vibukta. Yaani hata aibu anasema basi ungekuwa unavaa kanzu ile ya kujificha uvae. Kuvusha wachumba. Ama lakini binadamu mtu wenye matunda.
Afu hata hivyo wengine wanakuwa kama so, yaani wanakuwa ndugu ndugu na nini.
Ndio. Kwani ule Zamzam si dada yako? Wewe ndo katoa asili hujawahi kufunga eti tangia umezaliwa.
Kwa kumbe watu wanaona.
Hey. Tunawaona jirani. Unadhani unapokaa kimya hatukuoni? Tunakuona.
Hadi alfajiri yani wanakuwa watu.
Watu wanalala mtaa huu. Ukitaka watu utakujua watu walali kunya. Asubuhi watakwambia nani ka.
So mchezo. Haya bwana.
Usitoe jasho. Haya jirani, mimi nipo.
Kwa sasa we uje basi.
Nitakuletea hiyo biriani.
Uje pale. Ndo kama hivyo ukiamua.
Mimi nilikuwa nataka nikuletee, sema nikasema sina uhakika. Ila hapo shanipa uhakika. Mapema kesho.
Usiku sasa.
Siku tena? Hapana, nitakuletea tu biriani. Jirani, dhambi zako sitaki kushiriki. Moto wako mkali baba, nenda nenda.
Usiku tu. Usiku fulani tu hivi unakuja unaleta pale safi.
Hapana. Tatu jirani.
Sehemu za kupumzika nini tena?
Nenda ungeenda je? Watu bado unajua hata tukisimama hapo watashauriana. Unajua watu wa mtaa huu. Kwenda kujaribia kwa mume wangu sitaki, nenda ungeenda.
Inaonekana hatujafunga.
Nenda.